Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amemshutumu rais wa zamani Joseph Kabila kwa kuunga mkono muungano wa makundi ya waasi uliowekewa vikwazo na Marekani. Tshisekedi ametoa shutuma hizo wakati wa mahojiano na kituo binafsi cha redio jana Jumanne. Kiongozi huyo amenukuliwa wakati wa mahojiano hayo akisema kwamba Kabila alisusia uchunguzi na anapanga kuanzisha uasi kwa sababu anaunga mkono muungano huo wa makundi ya waasi unaojulikana kama AFC. Rais Uganda Yoweri Museveni amedai kuwa utawala wa rais wa zamani kiongozi Joseph Kabila uliohifadhi waasi wa Uganda ADF mashariki mwa Kongo. Muungano huo unadaiwa kuwa vuguvugu la kisiasa na kijeshi ulioanzishwa mwezi Desemba kwa lengo la kuunganisha makundi yote yenye silaha, vyama vya siasa na asasi za kiraia dhidi ya serikali ya Kongo. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Kongo hakutoa ushuhuda wowote kuhusu madai yake. Shutuma hizo za Tshisekedi zinafuatia tangazo la Marekani la kuwekea vikwazo muungano wa AFC mwezi uliopita. Washington inaushutumu muungano huo kwa kujaribu kupindua serikali ya Kongo na kuchochea mzozo mashariki mwa nchi. Marekani ilisema wanachama wakuu katika muungano huo, kundi la waasi la M23, tayari liko chini ya vikwazo vya Washington. Tshisekedi pamoja na wataalamu wa Marekani na Umoja wa Mataifa wanashutumu nchi jirani ya Rwanda kwa kulisaidia kijeshi kundi la M23. Rwanda inakanusha madai hayo, lakini mwezi Februari ilikiri kwamba ina majeruhi, ina wanajeshi na mifumo ya makombora mashariki mwa Kongo ili kulinda usalama wake, ikitaja ongezeko la vikosi vya Kongo karibu na mpaka. Kongo na Rwanda wiki iliyopita zilikubaliana kusitisha mapigano ambayo yalianza Jumanne kufuatia mazungumzo yaliyopatanishwa na Angola. Eneo la mashariki mwa Kongo limekuwa likikabiliwa na ghasia zaidi za makundi 120 wakipigania udhibiti wa ardhi na rasilimali muhimu za madini. Baadhi ya makundi yenye silaha yamekuwa yakituhumiwa kwa mauaji ya halaiki. Machafuko yaliyokithiri mashariki mwa jimbo la Kivu Kaskazini sio tu yamesababisha mauaji ya kiholela bali pia unyanyasaji wa kingono.